Kwa sasa magavana wote watano kasoro gavana wa Kilifi wako katika ile Azimio la Amani hapa Kenya. Na juzi tulikuwa na mazungumzo marefu sana nao na tunasukumana vizuri. Hapa Kilifi kile ambacho kimetendeka ilikuwa ni kufanyia majaribio kama kweli inakubalika, lakini kwa sababu Kilifi ni ngome ya chungwa, nafikiri Gavana Kingi anapoteza wakati na kujidhalilisha, kwa sababu angemaliza awamu yake ya ugavana akiwa na heshima kuu zaidi. Lakini huo mpango ambao anakuja nao kujaribu kuita MCAs wetu kuwaambia eti kama mtaki kushirikiana na mimi, ile miradi ambayo ni ya maendeleo katika maeneo yenu yatafanywa na maafisa wetu bila nyinyi kujua, na tutawawekea watu pale tuwapatie pesa ili waweze kufanya kampeni. Nafikiri yale ni maneno ya kujaribu kuwashtua, lakini ningependa kuambia MCAs wetu wasibabaike, wasifadhaike, maana sisi tuko. Chama ni wanachama, wenye kura ni wakazi wa Kilifi, si kwa ati chama chetu kinaweza kupelekwa na mtu mmoja vile anavyotaka. Hayataweza kubandua wakazi wa Kilifi kutoka kwa mrengo wa ODM kwa maneno ya kujaribu kuleta maneno ya kinafiki. Kama pengine ana mambo ya kibinafsi ambayo anahitaji aseme tumuelewe. Tulimpatia nafasi akawa waziri, amepatiwa nafasi kwa gavana miaka 10, ilichobakia ni kutuachia salama salmin tuweze kuchagua yule ambaye tunastahili kuwa gavana. Najua hizi ni jaribu kurusha ushamateke ili atuelekeze mtu ambaye tutamchagua ambaye atakuwa ni kama kikaragosi chake yule gavana anayekuja. Na sisi tunajua huu mpango, lakini hakuna nafasi kama hiyo. Mimi ni mmoja wao ambao tutahakikisha kwamba yule mtu atakayeelekezwa kidole na Gavana Kingi hatapita. Atakosa kura yangu na ya wengi. Maana kama mimi ni mjinga, tuna wajinga wengi zaidi, mimi ndo nawawakilisha. Na tutahakikisha kwamba hatafaulu. Kwa hivyo afadhali kwa wakati huu achukue nafasi, akae kando kidogo, anyamaze kwa siku chache, atulize roho yake, tuje tumvivie, tumwekee mkono ule pepo mchafu amtoke ili atembee na wenzake, lakini asijidanganye. Mimi nikiwa mwenyekiti wa ODM hapa Kilifi, hakuna mipango yoyote ya kuwa tutakuwa na mazungumzo na chama sijui kinaitwa PAA. Katika daftari ya Kenya kufikia leo hakuna chama kinaitwa PAA. We cannot enter to an agreement with an interim certificate. Let them conclude all the requirements for registration of a political party, then we engage them. But we cannot engage them when they are even unable to get clear registrations in this county. There's no way. We were expecting by now Governor Kingi to be speaking as a party leader, to practice at least, to at least admire to be a party leader. But we have never seen him talking about the party as a party leader. He's still talking as a village boy. He sleeps at Nyali, he comes back to Kilifi to entice people to join PAA, sijui ni PAA or Kapa. But we have not seen him doing that. So there's no way we can say that we can engage somebody who is speaking about village. Let him speak as a national leader, then we'll engage him. Thank you. Kwa hivyo ile dhana ya baadhi ya viongozi hapa Kilifi kusema eti wajumbe wa bunge gatuzi la Kilifi hawakuhudhuria kwa sababu watu wanaegemea mrengo wa chama fulani ambao kinadhamiriwa, hiyo ni maneno ya uongo na ni maneno ya kinafiki. Ni watafute mbinu ya kuuza vile vyama vipi ambavyo wanasema wanataka kuviunda, lakini wasitumie mbinu ya ukejeli watu na kujifanya wako namna gani. Sisi kama chama cha ODM hapa Kilifi tuko imara, na wale ambao pengine wanafikiri wanadhamina dhamina wajue kwamba tutawaonyesha kwamba sisi tuko imara zaidi. Tunajitayarisha kwa uchaguzi ujao na tutawaonyesha kwamba sisi ndo tuko sawa sawa. Karibuni tutakuwa na ufunguzi rasmi wa ofisi ya Kilifi ambayo ilikuwa toka jadi imeweza kukanyagwa na kuwa chama eti ni ofisi ya chama ni mtu binafsi. Hivyo basi alikuwa yule mwenyekiti wa chama akienda Dubai, ofisi ya ODM ya Kilifi iko Dubai. Yule mwenyekiti wa chama hapa kaunti ya gatuzi ya Kilifi akiwa kule Nairobi, ofisi ya chama cha ODM hapa Kilifi iko Nairobi. Masuala kama hayo tunataka kuyaondoa. Kwa hivyo tunafungua rasmi ofisi rasmi ya chama ili masuala yote ya chama yaweze kushughulikiwa hapa ndani ya Kilifi. Na pia kila eneo bunge nataka tufungue ofisi. Si kushindana kama vile wakati nikitangaza kwamba tunaweka ofisi tuliona wengine wako mbio na mikebe ya rangi wakiwa na nyumba wanapaka rangi tukusema hapa wafungua ofisi. Hiyo ni mambo ya kucheza. Tunataka tufungue ofisi kuwa na mtu ndani ya ofisi na tuone kwamba inafanya kazi vizuri. Na
Uhuru wa kisiasa wa kaunti ya Kilifi tuliupata kupitia ugatuzi mwaka 2012 tulipoanza serikali ya ugatuzi, na tulikuwa na uhuru wa kuamua sisi wenyewe tuwe na uchumi. Lakini ukiangalia katika rekodi, Mheshimiwa Governor Kingi kupitia ile kupendekeza watu wake amehakikisha kwamba hizi tenda zote za kaunti ya Kilifi ambazo ndo chanzo cha uchumi mkubwa wetu hapa angalau zimeenda kwa wale watu ambao yeye bado anawasema kwamba ni wao ndo ambao wametufanya sisi hatuendelee.
Hao kama wametufanya tuendelee, mshirika mkubwa wao ni yeye Gavana Kingi, kwa sababu yeye ndio amewapa hizo tenda. Tenda zote hapa zimekuwa, nyinyi mnajua tushafanya maandamano mengi hapa kaunti ya Kilifi, tukilalamikia watu ambao wanakuja wanaajiriwa mlango wa nyuma, hawana makaratasi, lakini wamehonga tu, wamepewa nafasi ya kazi. Sasa leo hii tunaangana tena kulilia mambo ya siasa. We are politically correct. What we lack is an economy in Kilifi. Na heshima kubwa ambayo Gavana Kingi angefanya baada ya kumaliza tamu yake ya katiba ya uongozi, aregeshe nafasi hii ya kuchagua watu kwa wananchi waliomchagua. Wao wenyewe wataamua ni nani wanamtaka. Si yeye tena aanze kubadilisha njia ya vile ambavyo atakuja mlango wa nyuma, aanze kusukuma vijana wengine, vijana wengine wao watarudi tena kwa meza kuongoza tena kaunti hii ya Kilifi. Hilo ni swala ambalo tutalipinga asubuhi, mchana na jioni hapa kaunti ya Kilifi. Asante.
Unamwona manager wewe? Yule mwenye kuna kitabu na nini ya blue.
Okay, tuko tayari sio?
Happy birthday. Mheshimiwa.
Kwanza wewe MC ndio unanitatiza lakini ubunge.
Na vipi?
Change game.